Milioni 3 tumechukua tumeweka kibindoni. Tuambie kwanza ilikuwa fight ya namna gani? Raundi ya pili tumefika.
Kwangu ukiangalia unaweza ukaiona kuwa ngumu, na pia nashukuru Macho na Broduni kwa inaniambia mbona game rahisi, kikubwa fanya mazoezi, mtangulize Mungu. Tunafanya sana ibada, tunafanya sana mazoezi. Kwa hiyo hizi zote shukrani kwanza dhati mtangulize kwa Mungu, asante Mungu. Shukrani za pili mtangulize kwa Mungu. Shukrani nyingine nitangulize kwa viongozi wangu wa Mafia Promotion na Mafia Promotion na Chief Zayumba. Tunashukuru sana kazi.
Fight yako ya kwanza ya nje unafanikiwa kushinda kwa KO. Hii ina maana gani kwenye career yako wewe binafsi?
Alishaambia viongozi, mimi hata munipeleke nje naenda kushinda kama hivi nilivyoshinda, kwa maana sina hofu, siogopi. Sina hofu. Hicho ndio kilichonisaidia.
Bwana, ule wito wetu wa kumtaka kaka mkubwa bado uko pale pale. Tunamhitaji Tommy Rashid, ule wito wetu bado uko pale pale.
Faida kwangu. Ana faida kwangu ya jambo hilo na nawacha viongozi.
Anakuwa ana faida katika wakati ukienda kuangalia kwenye ring, yeye ana nyota 2.5 kama nitakuwa sijakosea.
Sawa, jambo hilo tuachie viongozi, ndio viongozi waongelea.
Ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani Salmini anapanda ulingoni kama hivi? Ukienda kushuhudia ndio pambano lake la kwanza kabisa anakwenda kupigana na mpinzani kutoka nje ya nchi.
Halijanipa ugumu sana kwa sababu namwamini mwanangu. Namwamini sana sana sana. Mimi pambano sana, nadhani mlini nyinyi wenyewe. Ili kwa kweli limenipa burudani. Sina la kuongea la zaidi, yupo ataongea. Naomba uje Duni. Naomba uje Duni. Duni ndiye ataongea zaidi ya mimi.
Mama, kabla hatujafika kwa Duni, mwanamke mwenzio, mama wa nchi ameweka pesa, Salmini ameichukua ile pesa. Wewe inakupa fahari kiasi gani kuona mama wa nchi ameweka fedha lakini mwanao amekuwa sehemu ya kuchukua hiyo fedha?
Ni kweli mama bila Mungu amrudishie alipotengeza. Mungu peke yake, sio sisi binadamu. Mungu peke yake. Mama Samia anajua anamjua Mungu sana. Na sisi wote tunamjua Mungu sana. Mama Samia ana maana. Ana maana, ana maana na kaona mbali sana, kaona kwamba mchezo wa ngumi una faida pia kwake na kila kitu alichokifanya. Sina cha kuongea, nimesema zaidi. Namtaka Duni ndio aongee basi.
Njoo Duni. Ya Salmini, kwa maana hata kama sio kwenye mazoezi yake, lakini kiakili wewe ni sehemu ya watu hao. Inakupa fahari, inakupa ujasiri kwa namna gani kumuona kijana akiwa anaendelea kufanya vizuri kama hivi?
Kwa kweli kwanza mimi nashukuru sana, nashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini namshukuru Mafia Boxing Promotion. Kiukweli sina mashaka na ushindi wa Salmini. Tangu niko naye kwenye amateur zaidi ya mapambano ya alikuwa anaingia kutoka mkononi mwangu na tuna medali nyingi sana. Kwa hiyo huu ushindi kwetu sio kubahatisha, na wakati wote anapokuwa ulingoni mimi huwa sina wasiwasi. Sina pressure na ngumi yote wakati wa Salmini, na uhakika ya game wanaocheza kwa sababu nilikuwa naye tangu kwenye amateur mpaka sasa hivi. Sina wasiwasi mpaka sasa hivi kwenye mkono salama na Zayumba.
Ameonekana ni kipenzi cha watu wengi. Unaona uwanja umezizima, ukumbi wote umezizima ukimshangilia, ukiita jina la Salmini. Wewe kama watu ambao unajua career yake kuanzia amateur mpaka hapa alipofika sasa hivi, inakupa faraja kwa namna gani ukiona kijana anaenda kufanikiwa kama hivi?
Sasa mimi nafarijika sana. Nakwambia mimi nimeingia saa 12 kutoka Tanga. Sawa, watu wangu wa Amboni wanaangalia hii game, napigia simu kila saa. Kwa hiyo ushindi Zayumba, tunajua tunaomba tuachie ushindi wa watu wa Amboni, ushindi wa Tanga sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba Zayumba ushindi uchukue kwa furahi. Niko na wanangu kutoka Amboni, kutoka Tanga tumekuja kuja kushangilia ushindi. Kwa hiyo mimi nafarijika na ninafurahi na watu wangu kule Tanga wanafurahi. Kwa hiyo sina mengi zaidi, lakini nataka kushukuru, basi afanye mazoezi, tumpe moyo angalau basi afike juu zaidi. Na tunaamini kwamba Zayumba anataka kuipeleka career ya ngumi duniani na tunaamini atafanikiwa kwenye hili. Basi Mungu amzidi kumtia nguvu, tunaamini atafanikiwa kwenye hili.
Asante sana.